Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo zinazoendelea kuhappen na kutrend kila siku katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Letu jambo kubwa kabisa ni kukuhabarisha wewe na kukufanya uenjoy katika kuzijua taarifa za michezo ambazo zinaendelea kudunda dunda katika anga la michezo hapa Tanzania. Kwa hiyo kwamba cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa ili tuweze kukujuza ni kipi kilichojiri leo kunako anga la michezo. Lakini kubwa zaidi ambalo leo tumekuletea ni kuhusiana na ile sakata la dabi ya Kariakoo. E bana, hili swala linazidi kuzua sura mpya siku hadi siku, mambo yanazidi kuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii, kunako taasisi hizi ambazo zinaendelea, ambazo zinasimamia masuala ya michezo hapa Tanzania kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na taarifa ambazo wanaendelea kuzipata siku hadi siku. Ni taarifa gani hizo zilizojiri na ni nini walichokipata tena TFF kutoka kunako mamlaka ya juu zaidi kwa maana ya kwamba CAF, nao wameweza kutia neno juu ya sakata hili. E bana, taarifa nzima tunayo hapa, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi ili tuweze kukupa ukweli na undani wa taarifa hii. Lakini nikukumbusha wewe kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi hapa ni HNT Media ambayo inakuleta taarifa za michezo kila siku zinavyoendelea kuhappen. Kama ndo huja subscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kuwa chimbo la michezo lililobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo. Lakini pia kama ndo kwanza umeshakwisha kusubscribe, basi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapa ili tuweze kukutana katika wasaa wa kusoma comment, mwana familia wa HNT Media. Bana, kuna taarifa ambazo zimetufikia hivi punde na sisi tukasema hatuwezi kukaa nazo, tukujuze mwanafamilia ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika sakata hili la Kariakoo. Bana, kuna moja kati ya taarifa ambayo tumeweza kuipata hapa na sisi tukasema tukupenyezee, ni moja kati ya taarifa kubwa sana. Bana, mmoja kati ya mdau na mfuatiliaji wa masuala ya soka hapa Tanzania aliweza kuandika kuna ukurasa wake wa Instagram kwamba TFF na bodi ya ligi kama wasipoangalia watawagawa mashabiki wa mpira, lakini pia na kuwagharimu Azam Media, lakini pia watapunguza namba ya mashabiki hapa Tanzania kutokana na kile wanachokifanya na kinachoendelea kunako sakata hili la dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe kwamba mdau huyu aliendelea kuzungumza, aliendelea kuandika kwamba soka la Tanzania limepambwa kwa dabi ya Kariakoo ambayo ni Simba na Yanga, Simba na Azam, lakini pia Yanga na Azam, vitu kama hizo, dabi kama hizo zinavyokuwa zinakutana, basi utamu na unono wa soka la Tanzania utaupata. Lakini kwa hiki kinachoendelea, basi namba kubwa ya mashabiki Tanzania huenda wakapungua kutokana na kwamba wanachokifanya kitawagharimu wao wenyewe, lakini pia na kuharibia Azam Media ambao ni kama wadhamini wa mashindano haya ambao wamegharimu mafedha na mabilioni ya fedha katika kuhakikisha wana uwekezaji wao unakamilika. Lakini na yote kwa yote ni kwamba wanafanya kwa sababu ya mechi za dabi ya Kariakoo ambayo Mzizima dabi, Dar es Salaam dabi, lakini pia Kariakoo dabi, Yanga dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo inakusanya mashabiki wengi karibia katika kila kona ya Tanzania. Lakini kinachoendelea sasa hiki hapa, mashabiki wa soka hapa Tanzania huenda wakapungua siku hadi siku kutokana na kwamba maamuzi na maridhiano katika sakata la kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo hayajafanyika mpaka sasa hivi. Kinachoendelea ni danadana ambazo zinakuwa na siasa ndani yake. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutolewa na waziri wa michezo, sanaa, habari na utamaduni Bwana Palamagamba Kabudi aliweza kusihi umma wa Watanzania na mashabiki wa dabi ya Kariakoo kwamba waendelee kuwa wavumilivu kwa sababu serikali inafanya jitihada katika kutafuta suluhu ya jambo hili ambalo limekuwa likizua sura mpya siku hadi siku, na taarifa za hapa na pale zimekuwa zikitoka kutokana na kwamba hapajawa na ukweli wowote kutoka TFF na katika bodi ya ligi ambao ni wasimamizi sasa wa mashindano haya. Lakini alichokizungumza Palamagamba Kabudi alisema kwamba ni wajibu wa serikali sasa kuhakikisha kwamba wanaingilia kati ili kuwakutanisha Young Africans, Simba Sports Club, lakini pia TFF na bodi ya ligi na wadhamini wa mashindano haya kwa maana ya NBC kuwakutanisha ili waweze kuongea na kuyachakata na kuweka mambo wazi juu ya kile kinachoendelea, sio kama wanavyofanya wanajifungia wao katika vikao wanajadili, lakini hakuna chochote kinachotoka. Wanauacha umma wa Watanzania katika njia panda kujua kama dabi ya Kariakoo ipo au haipo. Sasa alichokizungumza Palamagamba Kabudi ameelekeza kwamba TFF na bodi ya ligi wahakikishe wanafanya vikao vyao na taasisi hizi ili waweze kutoa taarifa ambayo inaeleweka juu ya umma wa Watanzania na wapenzi wa soka la Tanzania, hasa wapenzi wa dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, mechi namba 184 ambayo ilitakiwa kuchezwa Machi 8, 2025, lakini mpaka sasa ni wiki ni kama takriban mwezi mmoja na wiki mbili zinaenda kukata sasa wiki ya tatu hii, lakini hakuna mwafaka wowote kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Palamagamba Kabudi akaamua kuingilia kati kwa mara nyingine tena. Ikumbuke kwamba Machi 27 Palamagamba Kabudi alifanya vikao na Simba, Yanga pamoja na TFF na bodi ya ligi, alifanya nao vikao ili kuona namna gani wanaweza wakapata suluhu ya jambo hili, lakini Young Africans wakaendeleza kushikilia msimamo wao wa kwamba hawatashiriki mechi nyingine yeyote katika ligi kuu msimu huu dhidi ya Simba, mechi ambayo wao waliamini kwamba iliahirishwa kwa maslahi ya kuibeba klabu ya Simba Sports Club. Kwa namna hiyo wao wanachotaka sheria kanuni zifuatwe ili kuhakikisha kwamba maamuzi ya mechi hii yanaweza kupatikana. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa inaendelea kutrend sana kunako anga la michezo na taarifa ambayo inaendelea kuzua sura mpya siku hadi siku ni hii hapo. Lakini kwa hiki kinachoendelea, hata kama wewe shabiki wa mpira, wewe mpenda soka wa Tanzania, basi kinachoendelea hiki unaweza ukaona kabisa kwamba ni danadana na siasa za soka ambazo zinafanywa, kwa sababu ukiangalia kwamba mpaka sasa ni mwezi mzima sasa umeshakwisha kukamilika, lakini hakuna updates zozote zilizotolewa katika taarifa kwa umma. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na watu wamebaki njia panda kujua kwamba dabi ya Kariakoo ipo au haipo. Ukiangalia kwamba michezo zilizobaki kwa klabu kama ya Young Africans ni mechi, wao wanasema zimebaki mechi 4. Ukija kuangalia kwa hiyo mechi ambayo iliahirishwa ya mechi ya Kariakoo Derby, unaona kabisa zimebaki mechi 5. Sasa ligi inaelekea mwishoni kabisa. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba TFF na bodi ya ligi wangekuwa wameshakuja na statement ya kujua kama dabi ya Kariakoo ipo au haipo, ili watu waweze kujua ni nini cha kufanya kufuatia kwa sakata hili ambalo kwa sasa linaendelea kuzua sura mpya siku hadi siku. Lakini mpaka sasa TFF na bodi ya ligi wamekaa kimya, hakuna chochote kinachoendelea juu ya sakata hili ambalo mpaka sasa linaendelea kuwa jipya siku hadi siku. Mambo yanazidi kuwa mengi sana, sisi tukasema tumekaa sawa katika kukuletea taarifa zote zitakazoendelea kuhappen juu ya jambo hili, lakini unaambiwa kwamba vikao ambavyo vinatarajiwa kufanywa na tarehe 2 ya mwezi wa 5 juu ya jambo hili ambalo mpaka sasa linaendelea kuwa gumu. TFF na bodi ya ligi wamepanga kukutana siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 ili kuhakikisha kwamba wanapata suluhu ya jambo hili, na wamealikwa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club lakini pamoja na viongozi wa klabu ya Young Africans ili kuona namna gani wanaweza kusolve hili jambo ambalo mpaka sasa linazidi kuwa gumu. Taarifa zote utazipata hapa hapa, mwanafamilia wa HNT Media. Nikwambie kwamba taarifa zote utazipata hapo, si hangaike kwenda kwingine kote kutafuta taarifa za michezo ambazo zinaendelea ku happen. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili mwanafamilia na mpenzi mtazamaji wa updates zetu, ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zipo nyingi sana kuhusiana na tetesi za sajili kunako klabu ya Young Africans. Basi hilo ni swala ambalo mpaka sasa tetesi zinazidi kuwa nyingi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa updates zetu, basi utajua ni nini tunachokiongelea, kwa sababu kuna Tetesi za sajili nyingi sana ambazo tumeshakwisha kukuletea hapo. Ni wakati wako kuzifuatilia na kujua Young Africans nani anasajiliwa, nani anatoka na nani anaachwa kunako kikosi hiko. E bana, taarifa zote utazipata hapa hapa kwetu. Endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Bye bye.